Yaani wanadaiwa madeni yao. Walichukua dawa kwa wasitiri, wakapata dawa wakazisupply, hawajalipwa kwa maana wana madeni. Kwa hiyo imeonekana CAG ameona pale jicho lake. Lakini kama haitoshi, hii inaathiri mtiririko wa utoaji wa dawa. Leo tunalalamika vituo vya utoaji wa dawa, kwa maana utoaji wa huduma katika halmashauri zetu hakuna dawa, ni kwa sababu kuna mkwamo, na halmashauri zetu zimekuwa zikiomba fedha, zikiomba dawa au kupeleka maombi ya kununuliwa dawa, bado haziletewe kwa sababu kuna deni kubwa liko pale, wanadaiwa MSD. Maana yake nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Maana yake ni kwamba tunasababisha tatizo la huduma kwa wananchi wetu kwa sababu tu kuna baadhi ya watu hawajatimiza majukumu yao. Hili ni tatizo kubwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na CAG ametuonyesha kwamba kuna tatizo mahali. Kama tunadaiwa dawa za bilioni 300, ni wananchi wangapi wanakufa bila dawa vijijini? Ni namna gani serikali inalaumiwa huko vijijini kwa sababu tu ya kikwazo hichi cha kudaiwa deni kubwa kiasi hichi? Kwa maana yake ni kwamba leo CAG ametuonyesha kwamba kuna tatizo mahali, na ndio maana leo wananchi wakienda kwenye zahanati zetu hakuna dawa kwa sababu ya misingi hii ambayo tunaeleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la MSD hapa imeelezwa kwenye ripoti zote za miaka mitatu mfululizo 2019, 20, 2021 na 21, 22. Kuna jumla ya dawa aina 2540 ambazo zilipokelewa zenye thamani ya bilioni 295.76. Dawa hizi zilipokelewa zimebakiza miaka miwili kuisha muda wake, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kama haitoshi, katika hizo dawa ambazo ni thamani ya bilioni 28.4 zilikutwa muda wake umeshaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajiuliza hivi hakuna wataalamu ambao wanaenda kukagua kabla dawa ile hawajaja nchini? Wakati wanakuja wanakagua walikuwa wamefumba macho. Wakati wanakagua vyeti vyao vilikuwa vimefungiwa kabatini kwamba ni wasomi. Watu hao walikuwa hawana roho ya Mungu wakati wanakagua dawa za bilioni 28. Watu hao, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio wazalendo wa nchi hii. Watu hao ni wageni kutoka nchi za nje ambao wanawaletea wananchi wa Tanzania dawa zilizoisha muda wake ili waje wanywe wafe, kwa sababu dawa ikiisha muda wake inakuwa sumu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana nilisema wenzetu watumishi wa umma baadhi hawana nia njema na taifa hili. Hawana nia njema na taifa hili.
Taarifa.
Hatutakubali kuona mambo haya yanatokea.
Taarifa.
Mheshimiwa Mtaturu, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Innocent Bilakwate.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa rafiki yangu Mtaturu. Watu hawa hawawezi kuona kwa sababu ya rushwa. Ukiona mtu ananunua dawa ya miaka miwili kuexpire, ujue hapo kuna rushwa, na rushwa upofusha haki isiweze kutendeka.
Mheshimiwa Miraji, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana kwenye imani mojawapo ya Chama cha Mapinduzi inasema wazi kwamba rushwa ni adui wa haki. Sitapokea wala kutoa rushwa, na kwa hakika naomba kuiombea CCM iendelee kudumu madarakani kwa sababu inatoa miongozo mizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana ndugu yangu Bilakwate, umeniongezea maneno hayo. Nitakuja kuhitimisha mwishoni, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hivyo kulazimika dawa hizi kuteketezwa. Ziliteketezwa dawa za bilioni 28, Mheshimiwa Mwenyekiti. Dawa hizi zimeteketezwa fedha za walipa kodi hao wananchi wa Tanzania. Watu hao ambao wengine wanatozwa kodi, baadhi ya maeneo wanashurutishwa, hawalipi kwa kupenda wenyewe. Lakini leo fedha zao zimeenda kuteketezwa kwa uzembe wa watu wachache ambao wapo kama watumishi wa nchi hii na wanalipwa mshahara na masurufu makubwa kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kuvumiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inaenda kuwa dumping area. Maana yake kama watengenezaji dawa zinaendelea kuisha na kuna watu watapitisha ziletwe nchini, maana yake nchi yetu inaenda kuwa dumping area. Maana yake tutaletewa dawa zilizoisha na zitaletwa na zitakuja kuteketezwa na hakuna hatua itachukuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kupita kwenye macho ya wabunge makini kama hao wa Chama cha Mapinduzi wakaacha jambo hili liendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatari kwa afya, lakini ni hatari kwa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nende kwenye jambo la pili, ni wakala wa manunuzi ya umma JIPSA. Wakala huyu alipewa jukumu la kununua magari ya serikali, lakini ukiangalia kwenye ripoti ya CAG kuna baadhi ya maeneo amesema tumekuta magari hayajanunuliwa. Wananchi waliingia taharuki kwamba kuna gari zimelipiwa hazijaja nchini, wananchi wakajua tumepigwa. Kumbe ni taasisi hii ya JIPSA inachelewesha kuleta magari nchini wakati fedha zimeshalipwa na halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, gari za taasisi 14 zilinunuliwa zenye thamani ya fedha zaidi ya bilioni 28 zilikuwa zimenunuliwa, zimeshalipiwa, gari hazijaja nchini. Maana yake ni kwamba kumekuwa na urasimu mkubwa. Mkataba unasema utaleta gari ndani ya miezi 4 au 6, lakini tumeendelea kuletewa gari baada ya miaka 2 mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili haliwezi kuvumiliwa kwa sababu wakala huyu amekuwa ana jambo baya dogo sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja ni pamoja na kwamba kengele nimesikia Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwamba dakika moja nimalizie kaka point kangu.
Malizia Mheshimiwa.
Lakini tukinunua gari Japani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapewa ofa ya kufanyiwa service kilomita 70,000, lakini kilomita 70,000. Ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, ripoti hawana hatua ili kuisafisha serikali ya Chama cha Mapinduzi, kumsafisha Mheshimiwa Rais ambaye halali usiku na mchana akitafuta fedha kwa ajili ya wananchi maskini.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana serikali ichukue hatua, maazimio yote ya kamati yazingatiwe na tuweze kuchukua hatua na kuifanya Tanzania sehemu salama kuishi.
Asante sana Mheshimiwa Mtaturu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.